Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Mnataka nini? Eh? Alikiba mpumbavu. Alikiba pumbavu, kwa hata msiingie kabisa, mimi nawaambia.
Unaweza kuwa umeshakutana na clip ya Baraka the Prince ikimwonyesha akiwa jukwaani katika tamasha fulani akitumbuiza na kisha kuanza kumtolea maneno ya kashfa Alikiba na kumtukana akimuita mpumbavu. Noma sana. By the way, unaweza kuwa maybe upo njia panda na huelewi ilikuwaje kuwaje mpaka Baraka akafikia katika hatua hiyo. Lakini pia kama hujaipata clip hiyo ama kabla hujaupata mchongo huo, basi don't worry, mimi nimekusogezea hapa mpaka kiganjani mwako bana. Naitwa Charles Skills, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stori zote za burudani. Yeah, so mimi nataka nikujuze bana mchongo namna ambavyo ulikuwa. Issue ilikuwa ni katika show ambayo iliandaliwa na Rider Car Paint and Upgrade. Washikaji walikuwa wanazindua gereji yao mpya pale jijini Mwanza. Yao, so katika uzinduzi wa gereji wakaona wamtafute msanii ambaye anaweza akawasaidia kidogo kuhamsha kusherehesha na kufanya jambo liwe kubwa, au sio? So wakamchukua Baraka the Prince na Baraka akapiga show kali kinoma. Bwana, na sakata lilianzia pale ambapo Baraka aliambiwa na mashabiki, yani mashabiki walimtaka Baraka aimbe ngoma ambayo amefanya na King Kiba. Yo, so Baraka akaonekana kuwabadilikia na kutokupendezewa na huo mchongo. Bana. Yani mashabiki walikuwa na request ngoma ya Nisamee ambayo Baraka aliimba na msanii mwenzake King Kiba. Sasa alipoona mashabiki wanazidi kupiga kelele sana, akawauliza hivi, kwani nyinyi mnataka nini? Ili awasikilize vizuri. Sasa mashabiki ndo akamwambia watu, nataka uimbe ngoma ya Nisamee ulioimba na Alikiba. Bana, Baraka akawacharukia mashabiki na kuwaambia kwamba Alikiba ni mpumbavu tu. Akaongea maneno mengi sana kumhusu Alikiba, yani design kama vile ni watu ambao right now wamekuwa na beef kubwa sana. Sasa sijui wana beef gani hapo kati yao, lakini usiwaze bana, mchongo mzima si tutakuletea hapa hapa. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili tukupe update zote za kinachoendelea yao. Bana, sasa haikuishia hapo bwana. Baraka kawaambia tena mashabiki msiingie hata kwenye show ya Alikiba, yani kwenye show yoyote ile ya Alikiba wasiingie kabisa, noma. Sasa na zaidi waandishi wa habari wakasogea kwa Baraka baada ya show, wakaenda kumuuliza, baba, shida nini? Tatizo ni nini? Na alichokijibu Baraka the Prince ni kwamba hawataki kulizungumzia swala hilo, lakini alichokisema ni kwamba hampendi King Kiba na hamkubali. Sababu ya kutokumpenda na kutokumkubali hakutaka kuisema. Alichojibu ni no comment. No comment. Lakini kumbuka kwamba King Kiba na Baraka waliimba ngoma moja mpaka kuwa kwenye record label moja ya Rockstar Music, lakini bado bana imekuwa ni kipengele kwa jamaa wawili. Ila moja kati ya kisa ambacho kipo kati ya Baraka na King Kiba ni kwamba Alikiba bana ndiye ambaye alimpelekaga Baraka kule Rockstar Music, yani Alikiba alimfanyia connection Baraka, na ikumbuke kwamba Rockstar ni management, ni record label kubwa sana kwa hapa barani Afrika. So Baraka alipofika kule na hivi sasa Baraka hayupo tena Rockstar. So kilichomtoa ni dharau zake na maneno ya kashfa kwa mabosi wake. Na baadaye akazinguana mpaka na aliyempeleka mwenyewe Alikiba. Yao. So Baraka kinachotajwa kumrudisha nyuma katika muziki wake ni dharau, lakini pia na vurugu vurugu kama hizi bana. So unaweza kuona kitu kai hapa ambacho amekifanya kimemjengea picha mbaya, kwa sababu media zilikuwa zinamtazama yeye.
Bwana, mashabiki wanamtazama yeye, lakini alichokuja kukifanya ndo kitu kaa hiki hapa ise. Noma sana. So Baraka the Prince ni moja kati ya wasanii wenye jeuri na wenye dharau kibongobongo. That's why unaweza kaona Baraka right now ni design kama amepotea hivi. Wasanii wenzake ambao walipotea kidogo kwenye game akina Aslay na nini, unaona right now Aslay yuko poa tena, kapata record label kubwa ambayo inamsimamia na life linaenda poa, si ndio? Lakini kwa upande wa Baraka je, noma sana ise. So hebu tupe nawe maoni yako, unamshauri nini Baraka the Prince? Japo yeye mwenyewe bana hajataka kuongea chochote kuhusiana na maneno yake hayo kwa King Kiba. Wewe unamshauri nini Baraka the Prince? Tuachie maoni yako hapo chini bana katika comment section. Mimi naitwa Charles Skills. Haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Kumbuka hapa huwa zinadondoka interview na wasanii, lakini pia breaking news zote za burudani daily huwa zinadondoka hapa hapa.